Kuwa watakutana ili kutatua utata unaozunguka baadhi ya vipengee tata ambavyo hawajaafikiana hadi sasa. Stanley Lugaria na maelezo zaidi.
Awamu ya pili ya mazungumzo ya uwiano inatarajiwa kuanza Jumatano juma lijalo. Hii ni baada ya kamati ya kitaifa Ijumaa kuwahutubia wanahabari ikiashiria kuwa jumla ya memoranda 258 zilipokelewa kutoka kwa umma.
We have had a chance to be able to get a submission of all the memoranda that we received from the technical team. And I wish to report the following, that we had 31 had delivered memoranda to Parliament buildings. We had 46 delivered to Bomas of Kenya, and we had 181 via email, so a total of 258.
Number of memoranda, the quality of oral submissions, we can actually conclude that this has been one of the most consultative processes that one can ever come across.
Vilevile, kamati imesaini kupokea zaidi ya mapendekezo 60 kutoka kwa wadau na viongozi husika, na sasa inapania kuendeleza kuambatanisha ajenda ambazo bado hawajafikiana kuhusu. Hata hivyo, kamati ya kiufundi itaendelea kufanya kazi huku kamati ya mazungumzo ikidokeza kufanya kazi kwa muda mrefu mazungumzo yatakaporejelewa. Haya yamejiri katika mkutano na wanahabari katika ukumbi wa Bomas.
We have agreed that we will be resuming work as a committee on Wednesday, but in the meantime, there's work for the technical committee to do, and we'll be looking at all the 5 issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the 5 issues starting on Wednesday, and we will be working long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues.
We seem to have had convergence on a number of issues so far, number of issues. And therefore, as we resume next week, we shall basically be focusing on building consensus around those other outstanding issues. And we are sure that we are going to be able to deliver to Kenyans product within the timelines.
Mazungumzo hayo ambayo yameegemea kwa ajenda tano muhimu inayojumuisha haki ya uchaguzi na masuala yanayohusiana nayo kama vile kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka, uwekaji mipaka, ukaguzi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kuingizwa katika katiba ofisi ya kiongozi wa upinzani rasmi na ofisi ya waziri mkuu, uaminifu kwa vyama vya kisiasa kwa majadiliano na hatimaye kujumuishwa katika katiba hazina ya maendeleo ya eneo bunge CDF, hazina ya kitaifa ya ushirikiano wa serikali almaarufu kama National Government Affirmative Action Fund, hazina ya uangalizi ya seneti na hazina ya wawakilishi wadi. Baadhi ya ajenda zinazoonekana kukinzana kutoka kwa washikadau waliofika mbele ya kamati, hususan tetesi za aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai aliyedokeza kuwa suala la kuongeza kwa mipaka ikiwemo kaunti na mabunge 11 na 27 mtawalia.
Close of the stakeholder engagements, the committee had received oral submissions from 60 stakeholders and 704 persons drawn from the stakeholders who appeared before the committee since Monday.
Stanley Lugaria, Look Up TV.